Mkoa wetu wa Morogoro ni mkoa mzuri sana, lakini niwaambia kule kwenye halmashauri zetu nilikotembelea, tuna wajibu wa kuibrand picha ya Morogoro ibadilike. Brand yetu sio nzuri. Yaani brand ya mkoa wa Morogoro ni vurugu, migogoro, ugomvi. Yaani ukiona tangazo la Morogoro kwenye TV utegemee mabaya. Sasa na nyinyi waandishi wa habari kidogo mpunguze hayo. Na mimi nimepanga siku nikae na nyinyi tu. Tunayo mengi sana mazuri tu brand mkoa. Duniani kote tuna brand vizuri tu. Hata kama yako mabaya unasema mkuu, lakini mara hapa bana sio pazuri. Nilitaka kutangaza lakini na uheshimu mkoa wangu. Sasa nimeona nikwambie ukarekebishe. Tufanye hivyo. Duniani kote wana brand maeneo yao. Sasa leo ukiteuliwa hapa na uhakika kama DC walioteuliwa mara ya kwanza wanakuja hapa, nadhani walipigiwa sana simu. Unakwenda huko. Kweli si kweli? Mmoja alinipigia simu nikamwambia nikiweza tu kukuapisha wala usije ofisini kwangu, naenda kuna mgogoro wako huko, kautatue. Kwa hiyo tufanye hivyo. Tukifanya hivyo strategically location ya mkoa wetu tutafanya vizuri sana. Na mimi niwaombe sana waandishi wa habari, mimi natoa ushirikiano. I have a free mind, I have a free discussion. Wewe njoo tuna kitu mkuu bana, nimekuta hiki hapa. Unaona kionaje? Au unasemaje? Kimetokea, kimetokea. Wapi? Hapa, ngoja nikuonyeshe. Sasa usikitoe. Sasa twende huko kwa ili balance ulichokiona na hicho ambacho umechukua hatua. Kwa hiyo tutakuwa salama tu. Hamwezi kukaa proud mkoa ambao unaruhusu viongozi wake mara kwa mara. Hamwezi kuwa proud mkoa ambao una danger kila mara ya migogoro migogoro hii. Kwa hiyo matokeo yake unaweza kufikisha mahali viongozi wanapoteza hata confidence. Kwa hiyo tumeacheni umoja, tumeacheni upendo, tumeacheni mshikamano. Tukifanya hivyo hata mtu atakapoondoka hapa ataondoka kwa promotion. Kwa sababu tutakuwa tumejenga misingi mizuri ya kazi, misingi mizuri ya watu ku appreciate wanachofanywa na viongozi wao.